Kampeni ya Donald Trump ililenga uchumi hadi katika hotuba yake ya ushindi.
Sitapumzika mpaka tumekabidhi Marekani yenye nguvu, salama na iliyostawi ambayo watoto wetu wanastahili na nyinyi pia mnastahili.
Na kuhusu uchumi, Kreisinger anasema watu wengi wamemchagua Trump kwa ujumbe mzito kutoka kwa wapiga kura, na wapiga kura wamesikika wazi wazi pia upande ulioshindwa.
With so many voters
Huku wapiga kura wengi wakilenga uchumi, AP VoteCast imebaini kwamba idadi ya wapiga kura wanaosema fedha za familia za kaya ziko nyuma na zimeongezeka kutoka miaka 4 iliyopita.
Hakeem Jeffries anaongoza wa Democrat katika baraza la wawakilishi.
They want us to focus on the issues that matter.
Wanatutaka tulenge kwenye masuala hayo na tuje pamoja kusuluhisha matatizo kwa Wamarekani walipa kodi wanaofanya kazi kwa bidii, kushusha gharama za kila siku za mapambano ya Marekani ambao wanaishi mshahara kwa mshahara.
Huko New Mexico, Judy Evans anasema amemchagua Trump kwa sababu bei ziko juu mno.
Inflation has certainly affected me.
Mfumuko wa bei kwa hakika umeniathiri. Gharama yangu ya kununua vyakula imeongezeka mara mbili katika muda wa miaka 2 iliyopita. Umeme wangu na mambo kama hayo yamepanda kwa haswa.
Electricity and that sort of thing has gone up quite a bit.
Huko North Carolina, Aaron Anderson anaipenda rekodi ya Trump katika uchumi.
Trump. Ndiyo, Trump ataturekebishia haya. Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri hapa alipokuwa madarakani na atarejea kwenye mwelekeo tena.
Mpiga kura Charles Boudreau anatarajia kuwa hatua za haraka kutoka kwa utawala mpya.
Watakuwa na kanuni chache, watatumia zaidi katika maeneo maalumu, watu watakuwa na fedha zaidi katika maeneo maalumu na bei za petroli zitashuka.
Wanunuzi wa Marekani huenda wasione haraka mabadiliko, anasema profesa wa masuala ya fedha Michael Weber.
At the end of the day, a president in the short run, independent.
Mwisho wa siku, rais kwa muda mfupi, bila ni nani yuko White House, ana ufahamu mdogo sana juu ya sera ya uchumi kwa muda mfupi sana, lakini pia haswa juu ya bei za vyakula, bei kwenye maduka ambazo tunakabiliana nazo katika maisha yetu ya kila siku.
Mipango ya uchumi ya Trump ni pamoja na uchimbaji mafuta, kushusha kodi na ushuru wa kuagiza bidhaa ambao wachumi wengi wanaamini utapelekea bei za bidhaa kupanda sana kwa wanunuzi wa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.